Inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha huduma za afya katika ngazi zote. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali katika ngazi za wilaya na kuanza katika ngazi ya mkoa. Tutaendelea kujenga hospitali za mikoa katika mikoa yote iliyobaki, na kuwa mkoa huu wa Kusini Unguja hospitali ya mkoa itakuwa hapa Makunduchi. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/24, serikali pia inaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa ngazi ya msingi. Nitoe wito kwa wananchi wote kuendelea kuvitumia vituo vyetu vya afya, kwani serikali inaendelea na utekelezaji wa mikakati ya kuimarisha huduma za afya katika ngazi ya msingi kwa kiwango cha hali ya juu. Pale panapohitajika matibabu ya ziada ambayo yanakosekana katika vituo hivi, wataalamu watatushauri kwenda kupata matibabu hayo katika hospitali za wilaya na wakati mwingine juu ya wilaya kama vile mkoa na hatimaye rufaa. Wananchi, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika lisilo la kiserikali la Uingereza Health Improvement Project in Zanzibar, yani HIPS, kwa kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miundombinu ya huduma za afya hapa Zanzibar, hasa katika kituo cha afya Makunduchi na hospitali ya Kivunge kule kaskazini. Natoa shukrani zangu kwao kwa kuweza kufanikisha ujenzi wa jengo hili, uwekaji wa vifaa tiba vya kisasa pamoja na kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wetu ili waweze kutoa huduma zilizo bora kulingana na miongozo iliyowekwa. Natoa shukrani kwa washirika wetu wote wa maendeleo wanaoshirikiana na serikali katika kufanikisha dhamira yetu ya kuimarisha huduma za afya hapa Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Zanzibar tulikuwa na vitanda 1445, tangu umekuwa wewe rais sasa tuna vitanda 2675. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna ICU moja tu, sasa tuna ICU 14. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna theater 11, tangu wewe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tuna theater 35 na theater 13 ni kwa ajili ya kina mama. Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa Rais, tangu wewe rais, vitengo vya huduma ya dharura kwa Zanzibar nzima vilikuwa ni viwili, hospitali ya Mnazi Mmoja na Abdalla Mzee. Sasa tangu wewe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuna vitengo vya dharura 14. Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa Rais, kwa kweli tangu wewe rais wa Zanzibar huduma ya afya Zanzibar imeongezeka, hakuna asiyojua na imeimarika. Mie ndio naibu waziri wa afya. Tangu umekuwa rais, mimi I've lived outside in the diaspora, nimeona mifumo ya afya, na when I came to my country nilijiuliza hali ya afya ndio iko hii, nikawa na wasiwasi. Lakini let me tell you the truth, tangu umekuwa rais nimekuwa ninajiamini, hasa mkiona kwamba wewe ndio rais, ni daktari, na huduma ya afya jinsi ulivyoilenga katika kuifikisha.